Asante. Niko mbele yenu kwa ajili ya kutoa tamko kuhusu matumizi ya cheti cha dawa, yaani prescription, kwa ngazi zote za kutolea huduma za afya nchini. Kufuatia kaguzi za dawa zinazofanywa na Wizara ya Afya katika ngazi zote, tumefanya kwenye ngazi ya hospitali za halmashauri, tumefanya kwenye ngazi za hospitali za mikoa, za rufaa za mikoa, tumebaini kwamba kuna upungufu wa kiasi kikubwa, na maeneo ambayo yameonyesha upungufu ni maeneo 16 ambayo nafikiri katika nyakati tofauti imemwona Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima akiyaelezea. Kwa hiyo kutokana na upungufu uliobainika, kunaonekana kuna viashiria vya usimamizi hafifu wa bidhaa za afya katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Sehemu kubwa ya upungufu huo ni kutokana na kutotumia ipasavyo miongozo na nyenzo muhimu katika utunzaji wa bidhaa za afya na utoaji wa bidhaa hizo kwa wananchi, ambazo miongozo na nyenzo hizo huwa zinaandaliwa na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuguide au kuongoza namna matumizi ya bidhaa za afya. Miongozo hiyo ni pamoja na mwongozo wa matibabu kwa maana ya STG, Standard Treatment Guideline, ambao unakuwa na dawa zinazotumika kutibu wananchi wa Tanzania, na huu mwongozo nafikiri kama mtakumbuka tarehe 25 mwezi wa sita mwezi uliopita Mheshimiwa Waziri ameuzindua. Mwongozo huu ni muhimu sana katika utoaji wa huduma za dawa nchini. Ni muhimu kwa sababu moja, unasimamia eneo zima la resource kwa maana ya fedha, lakini pili, unasimamia eneo zima kwa maana ya ubora wa huduma ambazo zinatolewa kwa wananchi. Kwa hiyo kwenye ule mwongozo tunakuwa tumeeleza ni dawa gani zitumike kutibu ugonjwa wa aina gani nchini. Kwa kama ni daktari awe kijijini awe wapi, unatumika kwenye ngazi zote mpaka kwenye level ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa kama una ugonjwa wa pressure, tunasema mle ndani utaanza na dawa ipi kumtibu mgonjwa, na kama itashindikana hiyo dawa ya kwanza, tumeweka dawa ya pili ni ipi uiendee, na kama imeshindikana tumeandika mpaka dawa ya tatu. Lakini vile vile kwenye huo mwongozo wa matibabu nchini tumeweza kuelezea vile vile kwa maana ya ngazi za dawa. Kwa ukienda kwenye dispensary ni dawa gani zitumike, ukija kwenye hospitali za mikoa ni dawa gani zitumike, hospitali za wilaya na hospitali za taifa tumeziweka in that category. Kwa hiyo kuna kundi A, kundi B, kundi C na kundi D na kundi S. Kundi S ndio dawa ambazo ni specialized medicine kwa ajili ya magonjwa ambayo yani makubwa zaidi na zinatolewa na wataalamu ambao ni specialized. Kwa hiyo tunasisitiza matumizi ya mwongozo huu kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kawa kwenye dispensary akaamua kutoa dawa ya kundi S. Kwa hiyo utakuwa unamsumbua mwananchi kwa sababu hata ipata hiyo dawa kwenye hiyo level inakuwa haipo. Kwa hiyo ni lazima uzingatie, uangalie dawa ambazo zipo kwenye eneo la dispensary ni zipi, eneo la kituo cha afya ni zipi, eneo la hospitali ya halmashauri ni ipi. Ndio maana essence ya huu mwongozo. Lakini vile vile niongeze kidogo kwenye huu mwongozo kwa sababu una umuhimu wake. Dawa tulizozitaja kwenye ule mwongozo ni zenye majina tunaita ni generic, yani jina ambalo ni generic, sio la kibiashara, kwa sababu tunaepusha ukitumia majina ya kibiashara ndio kwa sehemu kubwa unakuja kupata na changamoto ambayo mara nyingi unakuta wananchi wanaanza kukosa dawa na wanunua kwa bei kubwa zaidi. Kwa na ukitumia generics inakuwa ni rahisi kupata hiyo dawa na mwananchi anaipata kwa dawa ambayo na kwa bei ambayo iko very affordable. Kwa hiyo ni mwongozo wa kwanza, lakini mwongozo wa pili ni mwongozo wa kamati za dawa za tiba na dawa ambao upo unapatikana kwenye vituo. Mwongozo huu nao una umuhimu wake kwa sababu unawapa maelekezo wasimamizi kwenye eneo la vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Unawapa maelekezo ya namna ya kununua au kwa maana ya kufuata, mkitaka mmeishiwa dawa kwenye kituo mchukue hatua zipi. Mmeishiwa dawa labda kwenye mmeenda MSD mmezikosa hizo dawa mchukue hatua zipi. Kwa hayo yote yamekuwa guided kwenye ule mwongozo ambao unampa nafasi sasa mkuu wa kituo au in charge kufuata. Kwenye huu mwongozo unamkuta mganga mfawizi wa kituo ndio anakuwa mwenyekiti, lakini vile vile mfamasia ambaye yupo kwenye hicho kituo husika ndio huwa anakuwa katibu kwa ajili ya kusaidia kuhakikisha mnaratibu hizo shughuli. Kwa hiyo ni mwongozo muhimu kwa sababu una guide matumizi sahihi ya bidhaa za afya kwa maana ya dawa, vifaa tiba na hata vile vile wanashauriana namna ya kuandika dawa kupitia mwongozo ule wa matibabu ambao upo kule juu na kuweza kusimamia swala zima la bidhaa za afya kwenye kituo. Lakini hiyo ni miongozo ambayo nimependa leo niongelee. Tuna miongozo zaidi ya 18, lakini hii ni ya muhimu kwa maana ya siku hii ya leo.
Na mwongozo wa na nyenzo ambazo nimezitaja na hapa nimetaja mwongozo pamoja na nyenzo. Nyenzo ambazo nataka nazo nizitaje leo kwa ajili ya kusisitiza, kuna nyenzo tatu. Ya kwanza ni nyenzo ya uandishi kwa maana ya cheti cha daktari, ndicho ambacho ajenda kubwa leo, prescription, ile cheti cha daktari anachokiandika. Na ya pili ni bini card kwa maana ya kuna nakala ambazo zinakaa kwenye store kwa ajili ya kila ukitoa dawa unarekodi, kila ukitoa unarekodi. Na ya tatu ni issue voucher ambayo inakuruhusu kuhamisha dawa toka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo jingine ndani ya facility au nje ya facility. Kuna wakati tunachukua dawa tunazitoa labda Mwananyamala tunazipeleka Amana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mwananyamala asije akakwama. Kwa hiyo ushirikiano tunatumia issue voucher ambazo ndizo ambazo zinatumika kuhamisha hizo dawa. Lakini hali ya kutozingatia miongozo na matumizi sahihi ya miongozo na nyenzo za usimamizi wa bidhaa za afya imesababisha changamoto mbalimbali katika upatikanaji wa dawa vituoni. Aidha, sababu mbalimbali zimekuwa zikitolewa na wasimamizi na watendaji wa vituo hivi vya umma juu ya kukosekana kwa miongozo au nyenzo hizo. Wizara kwa kutambua sababu hizi imeweka miongozo yake na nyenzo hizo kwenye tovuti. Na nitashare na nyinyi waandishi wa habari kwa sababu kuna tovuti ambayo tumeweka hiyo miongozo. Kwa hiyo ukienda kwenye hiyo tovuti ya Wizara ya Afya utaikuta hiyo miongozo yote ambayo unahitaji kwa ajili ya kusaidia kufanya kazi. Kwa hiyo tumewezesha iweze kupatikana kwenye hilo eneo ili kuviwezesha vituo na watoa huduma kuweza kuzipakua pale ambapo wanaweza wanazipakua, na kama hawana maanake wanaziprinti, wanaenda wanazichapisha na kuanza kuzitumia. Kwa hiyo tunaondoa ile sababu kwamba hatujailetewa mwongozo, hatuuoni, kwa hiyo tumeshindwa kutekeleza majukumu yetu kwa sababu ya mwongozo. Kwa hiyo tuna imani kwa sababu upo kwenye website na unapatikana na kila facility, kwa sababu hata hiyo ambayo unaona inapelekwa kwenye vituo, kwa mfano mwongozo wa matibabu ndio tunaoprint tunawagawa bure, lakini nyenzo kama cheti cha daktari, nyenzo kama bini card, nyenzo kama issue voucher, halmashauri na hospitali husika zimekuwa zikiprint. Kwa hiyo tukiweka kwenye mtandao, maana yake tunataka waweze kuziaccess na kuweza kuprint ili waweze kuzitumia. Kutokana na umuhimu wa kufahamu, wa kutaka kuwafahamu watumiaji wa bidhaa za afya na nyenzo na uwezekano wa kupata ushahidi kutoka kwao juu ya dawa walizopewa, Wizara imefanya maboresho makubwa kwenye cheti cha daktari kwa kuongeza baadhi ya taarifa ikiwepo namba ya simu ya mgonjwa aliyepewa dawa, jina na cheo cha mtoaji wa dawa, na pia kuainisha dawa kama zimetolewa bure au ameweza kuzipata kwa kulipia keshi au ameweza kuzipata kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya, kwa maana italipa bima. Lakini vile vile kwenye hii cheti kipi ambacho tumekuja nacho, tumeongeza kile kitabu kitakuwa kina lifu tatu, yani kinakuwa kina nakala tatu. Ukiandika kwenye kitabu zinatokea nakala tatu. Nakala ya kwanza na ya pili atapewa mgonjwa kwa ajili ya kwenda kwenye dirisha la dawa kupewa dawa. Nakala moja itabaki kwenye kitabu na itabaki na daktari husika ambaye alikabidhiwa kile kitabu kwa namba kabisa, kwa sababu vile vitabu vina serial number. Kwa hiyo tutakuwa tunampa kwa namba ili tusaidie kesho tukikuta kitabu kimeandikwa vibaya tunaweza tukamkamata na daktari fulani tutamuaudit. Lakini vile vile nakala inayobaki kwenye kitabu itatusaidia kulinganisha ambacho daktari aliandika, alichoenda kutoa mfamasia na kile alichopewa mgonjwa, kwa sababu nakala ziko tatu. Kwa sababu tumegundua ukifika mwisho unaweza ukashangaa mtaalamu ametoa dawa maybe zaidi ya zile ambazo daktari ameandika, na unazikuta kweli hapo tunapata changamoto, dawa zinaweza kuwa zimepotea, au ukamuuliza mgonjwa, kwa sababu kulikuwa kuna ushahidi wa kuweza kumpigia simu mgonjwa na kumuuliza kwamba je, umepewa dawa fulani. Lakini sasa tumeboresha ili kuhakikisha hizo dawa zinakuwepo na hizo taarifa tunaweza tukazipata. Kwa hiyo hizo nakala tatu kama nilivyoeleza, ya kwanza inabaki kwenye kitabu ambacho kinabaki pale kwa daktari. Akishamaliza atakabidhi kwa mganga mkuu mfawizi wa kituo ambaye naye atahifadhi sehemu. Siku tukija kutaka kuhakikisha dawa zetu tutakitumia kile. Nakala ya pili itaenda pale kwenye dirisha la dawa, atabaki nayo mfamasia au itabaki kwenye store ya dawa kwamba ni dawa gani alizitoa. Na nakala ya tatu itakuwa ni nakala ambayo mgonjwa sasa anaondoka nayo, anaenda nayo nyumbani. Kwa siku tukitaka kuhakiki dawa, tutakuwa tuna nafasi ya kuweza aidha kumpigia mgonjwa ili atuambie kwamba ni dawa hii ambayo nilipewa na kuweza kujiridhisha kwamba kweli dawa alipewa mwananchi. Ndio essence ya maboresho ambayo yamefanyika kwenye hiki kitabu kipya.
Cheti hicho tayari kama nilivyosema kipo kwenye tovuti ya wizara na kinapatikana, na kama ikitokea mtu anakihitaji ana print, na maelekezo yetu ni kwamba tusije tukasikia kuanzia tarehe 10 mwezi wa 7 tukasikia kwamba vituo vinasema vinatoa dawa pasipokuwa na cheti ambacho kimeboreshwa. Kwa hiyo tunahitaji waanze kutumia hicho cheti, na katika nyakati tofauti ambayo tumemwona Mheshimiwa Waziri, na nafikiri wote mmekuwa mkishuhudia Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima katika nyakati tofauti amekuwa akitolea ufafanuzi na kuelezea matumizi ya cheti hicho. Aidha, kupitia kanuni za Baraza la Famasi ambalo ndio msimamizi mkuu wa masuala ya taaluma, kwa maana ya wanataaluma namna ya kupractice taaluma zao kwenye eneo la dawa, nayo tumeandaa kanuni. Kanuni inaitwa The Pharmacy Prescription Handling Control Regulation ya mwaka 2020 ili kulazimisha matumizi ya cheti cha daktari. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelekeza kuhakikisha kwamba cheti hicho kinatumika, na kwa wale ambao hawatatumia kuna adhabu ambazo zitakuwa zikitolewa. Hivyo basi nitoe wito kwa wanataaluma na waandishi. Hivyo basi nitoe wito kwa wanataaluma, kwa maana waandishi wa dawa ambao kitaalamu tunaita prescribers, na watoa dawa ambao tunaita ni dispensers, katika vituo vya umma ngazi zote vya kutolea huduma za afya nchini kuandika na kutoa dawa kwa kutumia prescription ambayo imeboreshwa kuanzia tarehe 10 mwezi wa 7 2021. Hii itawezesha kuwa na kumbukumbu sahihi na matumizi ya dawa na pia kurahisisha ufuatiliaji wake. Mmeona tumeeleza zile zoezi ambayo tumelifanya, ilikuwa na changamoto nyingi sana kupata taarifa, lakini kwa kufanya hivi tutakuwa na nafasi ya kufuatilia na kujua dawa zimetumika wapi. Aidha, vituo vinaelekezwa kununua vitabu hivyo kwa maana ya prescription hizo zilizoboreshwa kutoka Bohari ya Dawa, na taarifa Bohari ya Dawa ameshachapisha vitabu 65,000 na tumewaelekeza Bohari ya Dawa wahakikishe wanavisambaza na kuvifikisha kwenye vituo vya afya kwenye kanda zao, ili vituo viweze kununua kwa haraka sana iwezekanavyo. Lakini vile vile na pale ambapo Bohari ya Dawa imekuwa imekosa ya vitabu husika, basi halmashauri kama tulivyosema, kwa sababu vipo kwenye wavuti, waweze kuvipakua na waweze kuviprinti na kuhakikisha kwamba vinakuwa na ubora unaostahili, nakala tatu.